Mtazamaji, mbali na siasa, hii ni taarifa ya tanzia ambapo hali ya taharuki imetanda katika mojawapo ya kambi za wakimbizi Hagadera baada ya mkimbizi mmoja kuuliwa na jamaa mmoja anayedaiwa kuwa ni mfanya biashara katika eneo hilo. Kwa sasa inaaminika wasiokuwa wakimbizi wote wamefurushwa na kutorokea katika kambi ya polisi eneo hilo. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatupatia kina cha taarifa hiyo.
Ni kisa kilichoanza kama kutaniana kati ya mkimbizi mmoja na jamaa mmoja ambaye ni mfanyi biashara asiyekuwa mwenyeji, na katika harakati hiyo mkimbizi huyo anadaiwa kudungwa kisu na kufariki papo hapo na vurumai ikasheheni katika kambi huo.
They started chasing away and even injuring the non-locals. The things made the whole town impassable to some local. They were also looting to some of the shops owned by the locals.
Kwa Wakenya wasiokuwa wenyeji katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera kimekuwa kibarua kigumu tangu mauaji hayo yalitekelezwa, kwani wamelazimika kubeba mali yao na kukimbilia katika kambi ya polisi kama hifadhi baada ya kufurushwa na wakimbizi waliokuwa na hasira.
Huu mati wote tuko hapa, watu wote non locals tuko hapa na tumeumia sana kutoka hizo siku tatu, sababu vita ilitokea kidogo, ikakuwa na rabsha kidogo ya wale vijana walikuwa wanataka kuibia wachuuzi wetu pale. Ikatokea vita. Sasa vile ilitokea vita, sote tuko hapa na sasa hivi vile tuko hapa tuko kama mateka, kwa sababu tumejaribu kuongelesha wale wa Somali, wasee wa Kisomali wenye kijana yao aliuawa. Ni kweli aliuawa, lakini hakuuliwa na hao watu wote. Aliuliwa tu na raia mmoja, na huyo raia mwenye aliua ako katika mikono ya serikali sasa.
Tunaambiwa tulipe milioni 1.5. 1.4 tutatoa wapi? Na hapa tumeharibiwa vitu yetu, mali yote imeenda, mali yote imeenda, mali tunalala hata kwa mazingira yetu imebomolewa, imekatakatwa, hakuna kuenda huko, wanatungojea na visu na marungu. Tukienda huko hata tunarushwa mawe, tunarushwa na marungu, tunafukuzwa kama masaitani.
Biashara nyingi zinazoendeshwa na wasiokuwa wakimbizi zimefungwa na shughuli katika soko hilo kusalia mahame. Walimu ambao wengi wao sio wenyeji katika shule nyingi pia wameathirika.
Tumefungiwa hapa na vitu yetu walichoma yote. Ile kile chochote tulikuwa nacho, hata kitu ya kulalia, nguo za ndani, hata ya nguo ndani hakuna. Hata nguo tunaomba sasa hii zile tunavalia, mimi niliomba jirani yangu hapo. Yangu yote imechomwa, mali yangu yote imechomwa, kila kitu yote imechomwa.
Most teachers in this region are Kenyans. So meaning even the management of the school are going to be affected, bearing in mind that KCPE is going to take place after 2 weeks. So we are humbly requesting the government, the national government and the county government to take a rapid action.
Wakenya hao sasa wanaomba serikali kuingilia kati ili suluhisho lipatikane.
Tunahitaji msaada na serikali kuu ikuje, itoke Nairobi ikuje ituokoe hapa, kwani juu hata hatuna amani, tutakufa hapa njaa.
Mtuhumiwa atafikishwa mahakama leo huku Wakenya wakisalia katika kambi ya polisi kwa siku ya tatu sasa. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.